Pale. Cha kushangaza yule mzee alipofika kuketi kwenye kile kiti, alikuja yule nyoka ambao yuko kule kwenye yale mapango kule, yale mapango saba. Alikuja. Nilipomtazama nikajua kweli huyu ndiye alikuwa mtawala. Basi watu walikuwa wakifanya shughuli pale, kila mmoja aliacha, na alionekana kumpiga magoti yule mzee na kumheshimu. Basi yule bwana mdogo akanambia, usimpe nafasi ya kuzungumza na hao watu. Basi pale pale mimi niweza kujitokeza kwa yule mzee. Kwanza alihama akikuniona, alinyoshia mkono wake, alikuwa na nguvu sana yule bwana. Akanambia, umefika fikaje hapa? Nikamwambia kijana wako ndo kanileta. Nilipomwambia kijana wake, yule mzee aliniambia mtoto ni haramu sana huyo. Basi ile swali alilozungumza yule mzee kuniambia kwamba mtoto ni haramu nililiweka kichwani, maana si mara ya kwanza kulisikia. Yule mtoto nishai kuambiwa na bwana mwingine tena, na hata yule bwana alikuwa yule mzee aliondoka kwenda kupelekwa kuzimu, baadaye akaachiwa, na yeye nishai kulisikia. Na hata yule mzee marehemu naye alishai kuniambia. Nikataka niulize pale, lakini ikabidi nitulie. Baadaye yule mtoto alijitokeza. Yule bwana hakutaka kuzungumza chochote tena. Aliwaambia watu wake, mnaweza mkaendelea na shughuli, tutaonana kesho. Yule bwana alitaka kuondoka. Nilimwambia samahani mzee, mimi nimeleta na wewe, na shida na wewe. Yule mzee aliniambia hapa sio wakati wake. Wakati wake ukifika mimi nitakutafuta mwenyewe, nitolee hiyo balaa hapa. Basi mimi niligeuka kumwangalia bwana mdogo. Bwana mdogo alikuwa akilia, lakini machozi yalikuwa kile bwana mdogo alikuwa ni machozi ya damu. Nikamuuliza, kwa nini wengine wanakuita laana, wengine wanakuita mnafiki, nini shida? Bwana mdogo akanambia, mimi unaponiona ni mdogo, lakini mimi sio mdogo kama unavyoniona. Mimi ni mtu mzima tu, tena wa makamu. Mimi nilionekana msaliti. Mimi kweli ndio nilikuwa mpelelezi ambao baba aliniteua, nilikuwa napeleleza kila mahali. Na mambo mengi sana nilikuwa nayajua nikitoa taarifa. Lakini yule mzee alinishawishi, nikajikuta nimewasaliti mpaka familia yangu. Mpaka kufikia familia yangu mimi, yule mzee aliteketeza. Lakini baba alifanya huu mji upotee, unaonekana ni mji ambao hauna sehemu maalum, ni mji unaokuwa unahama. Nikamwambia la sasa, na yule mzee alikushawishi kwa nini? Akaniambia ni tamaa tu ndogo ndogo ziliniingia, kwa sababu na utoto ulikuwemo, nilijikuta nimefanya vile. Kwa hiyo nilijikuta nimemponza mzee wangu. Basi nilimpa pole sana yule bwana mdogo. Nilimpa pole sana. Nikamwambia ndio maana yule nyoka huwa akikuona mara nyingi huwa kuna vitu hataki kufanya, kwa sababu anajua kabisa ni damu yake. Akanambia hata huyu mzee aliyemsaliti babangu ni ndugu yake kabisa, ni watu waliotoka kwa baba, huyu kwa baba mkubwa, kwa baba mdogo. Nikamuuliza naye, na wale mabwana wanatoka kule? Akanambia hata wale pia ni ndugu, na tena kule ndio kuna ndugu wengi sana ambao sema tu hawataki kuja huku, maana waliamua kumwacha huyu afanye mambo anayojua yeye, lakini uwezo wa kumdhibiti wanao. Na ndio maana hata kama walichukua akampeleka kule, waliamua kumwachia baada ya kuona kwamba bado hata mwili wake hajaingia kwenye mwili ule halisi. Nikamwambia sasa, na akitoka katika mji wa giza itakuwaje? Itakuwa ni balaa kwangu. Akasema uwezo wa kufanya balaa hilo analo, na ndio maana wewe uletwa lile taji. Lile taji wewe ndio msaada wako tosha kabisa. Huyu wewe atafanya atakavyojua, ataangamiza watu wengine tu, lakini kula hawezi kuingia na hawezi kufanya lolote lile. Na wale watu wakiamua kumdhibiti wanamdhibiti mapema tu, huwa wanamwacha kwa sababu wanajua ni ndugu. Basi mimi nilimwambia fanya kitu kimoja, hebu mwambie baba yako aweze kumzuia huyu bwana asilete madhara yoyote yale.
Hata ulimwenguni, hata huku kuzimu kwingine. Akanambia huyu bwana yeye anaweza akafanyia madhara hata huu mji unaoama unavyoona. Maana huwa anaona. Anaweza akafanya chochote kile. Na hata mzee wangu alishaamua kumfanyia afanye chochote kile kwa sababu anajua ni ndugu yake. Kitu kama hicho mimi sikutaka kitokee kule wakati. Nikaona sasa hapa mimi inabidi nidili na huyu bwana. Nimuombe anisaidie ili huyu bwana atakayetoka kuzimu kule, ule mji wa giza asiweze kufanya chochote kile. Basi siku hiyo tukawa tumeondoka pale. Tunafika nyumbani kule kuzimu, nilisikia naitwa na sauti ilikuwa ikiniita ya yule mama. Basi nilimwambia nipo njiani nakuja. Yule mama aliniambia hapana, sitaji uje. Aliniambia nakupasa kuondoka kwa sasa. Nikamuuliza nielekee wapi? Akanambia elekea ule mji ulienda kununua kiwanja na kutengeneza shule, kaanzisha makazi pale. Nikamwambia siwezi nikamwambia mimi sitaki kuingiza wale watu hatiani. Maana huyu bwana akitoka huko lazima nitafute, na akijua niko kule atakuja kuleta madhara makubwa sana. Akanambia mimi ndo nimekwambia nenda, niko Bennett na wewe, nami nitakusaidia. Nilimuuliza nitakaa kwa wakati gani? Akanambia wewe nenda kakae. Mimi sikujua sasa yule mama ananiambia nini au amezamiria nini. Basi mimi ilibidi ni kweli nitoweke pale, maana ndio yeye mtu alinifanya niende paka kule kuzimu na amri zake zote. Hata watu wengine huwa wanafuata zile amri kutoka kwake. Basi mimi nilifanya hivyo. Inabidi nihamishe ule mji wangu pale. Ule mji wangu pale tukawa tumehamia kule. Tulikaa kule kama mwezi. Sio yule mwalimu alikuja kunitembelea pale shuleni. Akanambia naona umeamua kuhamishia huko makazi. Nikamwambia ndio. Je, kule watu wa kule hawapati tabu sana? Nikamwambia inabidi wazoee, lakini siko mbali sana, mwenye shida yoyote anaweza akaja nikamsaidia. Basi tuliongea mawili matatu pale, baadaye yule mama aliondoka. Lakini nilifanya kazi kubwa sana kuandaa ule mji pale, maana huko nilikuwa nimekwisha zoea. Basi nilikaa pale siku ya kama ya pili baada ya mwezi kuisha, tulivyoanza mwezi mwingine. Asubuhi wakati natoka, mzee, baadhi ya mifugo yangu nikute imeuawa. Sasa mbuzi na kuku, tena mbuzi beberu wale na wale majogoo. Kijakazi wangu aliniambia, mzee, hebu litazame hili tena sana, asije kuwa kuna mjanja hapa anayetaka kukupima. Maana wakati nimefika pale mimi kwa kweli sikutaka kuonesha makali yangu kwa ule wakati. Kwanza nilitaka nikisome kijiji, na pili watu wanijue, alafu ndio nianze mambo yangu. Nilimwambia yule kijakazi wangu, hilo ni dogo sana, na kama huyu anafanya hivyo, ipo siku atalipa mara mbili yake. Basi wakakusanya wale mbuzi na wale kuku, walienda kuwafukia. Mimi siku nilitoka kwenda kusoma ule mji. Nilizunguka sana kwenye ule mji. Niko katika ile umbile la kichawi mzee. Nilisoma mazingira mengi sana. Baadaye nilitoka pale. Kuna sehemu nikawa nimeelekea. Nilipofika kule kuna bwana mmoja nilimkuta. Nadhani nishai kukutana naye kwenye kikao. Nikamuuliza, Huku kuna mtu huwa ana mchezo wa kuja kutembelea kijiji kishafanya cha kwake. Akaniambia ni kweli, huyo bwana huwa anakuja mara kwa mara sana na huwa anatupa taabu. Nikamwambia sawa. Nilitaka kupata uhakika wa hilo, maana uchunguzi wangu nilioufanya kuna baadhi ya mambo nimegundua hayako sawa. Akaniambia kwani umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka kijiji fulani na nimepewa amri kuja kwenye hiki kijiji. Yule bwana akaniambia karibu. Nikamwambia asante, ila nimeshakaribia na naelekea kuwa mwenyeji sana hapa. Akaniambia sawa. Basi mimi nilitoka kurudi nyumbani kwangu kutokana na ile mazingira ambayo nilikuwa nimeshayaandaa pale. Basi nikaachana na yule mzee nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, siku hiyo tulikuwa tunamalizia kuandaa kule kwenye mizimu yangu. Basi tulimaliza kuandaa pale, pia tukamimina yale maji. Basi palionekana kuwa sawa. Yaani ukifika huwezi kutofautisha na kule ndikotoka. Basi maisha yalianza pale. Sio mimi nilitoka usiku mzee kufanya mambo yangu pale nje. Na pili kuendelea kuweka mji wangu sawa. Na pia kufanya kuita watu wa aina mbalimbali. Basi nilifanya hivyo, nikauzindika ule mji usiku pale. Nilipiga radi nyingi sana mzee. Pale nilitoa makafara kila aina. Lakini ile usiku wakati nafanya vile, nilisikia mtu akilia. Nizeni kama anavolia fisi hivi. Lakini alikuwa ni mtu. Alilia kwa mara ya kwanza. Akalia kwa mara ya pili. Basi kwa mara ya tatu mimi nilichukua kile kifimbo changu kile kidogo kile. Nilinyosha kula na kulilia yule fisi. Maana mimi nilikuwa na imani kabisa yule sio fisi, ni mtu. Basi nilisikia akalia kilio cha maumivu, kuashiria kwamba kile nilichokifanya kimempata. Tena alikuwa ni mwanamke mzee. Imani kabisa kwamba kimempata na kile nilichomtabiria kiwe kwake ndivyo kilikuwa hivyo. Basi kesho yake asubuhi aliletwa yule mama kabebwa kwangu akiwa anaingia bleed muda wote. Aliletwa na wachawi wenzake pale. Akafika, cha kwanza aliniomba samahani tena sana. Mimi nikamuuliza, kuna mtu aliyekutuma? Akanambia hapana. Nikamwambia inakuwaje kuja kuloga kwa mganga? Huyo mkubwa ndo anawafundisha hivyo? Akanambia hapana mzee, mimi nilikuja kupima tu uwezo wako. Nikamwambia na ndio mkubwa wako alikuambia kwamba uje unipime mimi? Alikataa kata kata yule mama. Basi nimwambia kama uwezo kukiri nami siwezi kukutolea bleed kamwe. Utakuwa hivyo maisha yako yote. Yule mama aliniomba samahani kwa kuonyesha kwamba kile alichokifanya alikitaka yeye mwenyewe. Basi ilibidi niwaambie wale mwacheni, nyie nendeni. Kwa kweli kwenye hicho kijiji niliingia tu, lakini kile kijiji mzee kilikuwa ni kijiji hatari sana. Yaani nimetoka kwenye hatari nikajikuta nimerudi kwenye hatari mzee. Kwa sababu mimi muda huo sikutaka kuonyesha machachari yangu. Na wengi walijua mimi ni mganga, lakini naona imani zao zilikuwa ni ndogo sana. Wale sijui walikuwa ni wachawi wa aina gani. Maana sijai kuona mchawi anatoka anaenda kucheza kwa mchawi mwenzake. Wengi walitaka kunipima kuona nguvu yangu iko wapi. Basi mimi sikutaka kuwa na haraka sana.
Wala sikuwa kuonesha moto wangu kwa wakati huo. Maana bado kuna mambo mengi nilikuwa nataka nifuatilie taratibu, ili baadaye nikija kunyanyua mioto yangu hiyo mioto kweli. Basi tulikaa pale mwezi wa pili ukakatika. Mwezi wa tatu ulipoanza, wale mabwana kutoka kuzimu walinifuata usiku. Fuata usiku, wakawa wameleta kale kamti. Bwana, huwezi kuamini safari kale kamti kalipokuja kalikuwa na matawi matatu ambao yote alikuwa yameota upande mmoja. Mimi nikamuuliza yule mwingine, bwana, sasa hivi kana matawi matatu aka kamti. Akanambia kwa sababu hatutaki huu mji uwe mji wa kuja kuvamiwa kila wakati na yule bwana. Nikamuuliza na huku napo anapajua? Akanambia ndio. Kwani yule uwezo wake alionao si ni kama sisi? Nikauliza kwa nini mlimwachia? Yule mmoja akanambia hayo wewe hayapasi kujua. Mimi nikawauliza, nyinyi yule mtu mlikuwa mnamsaidia au ndio mlikuwa sasa mnamchukua kuenda kumfanyeje? Labda si unajua sielewi, maana siku ile mkanambia nichukue na kile kichupa, lakini baadaye wengine mlikataa, na yule nyoka alizuia pale. Alafu cha ajabu nyinyi mlifika tena kule mkamwachia. Yule mmoja akanambia sisi tunafuata amri, kama wewe ulivyopewa amri ukafuata. Unajua kuna baadhi ya vitu pale nilikuwa nikipiga hesabu nilikuwa naona kama vile wale mabwana wanamsaidia yule jamaa, au walikuja kuniingia mimi kisiasa, labda mimi nimshawishi yule mzee kule, au kuna kitu gani zaidi nakuwa nawasaidia. Unajua nilijiona kama vile nafanya kazi isiyokuwa na faida kwangu, na kama vile napoteza muda wangu. Yaani nilijiona kama vile muda mwingine nimekuwa ng'ombe kabisa, yani hamna ninachokifanya chenye faida. Na hata hapa nilipohamia bado naona kama vile kuna vitu nitakakuja kuvifanya havina faida. Basi ilibidi niwe mpole. Na hata leo bwana kuhusu kile kimti sina kutaka kuwauliza, maana kazi yake naifahamu. Lakini cha ajabu sasa hivi kina matawi matatu. Sikutaka hata kujua yale matawi matatu yanamaanisha nini. Basi mimi niliondoka. Lakini niliondoka kwa hasira pale. Nika nimerudi kuendelea kutengeneza vilinge vingine pale vidogo vidogo. Basi muda kidogo tu yule bwana mdogo alifika. Akanambia umehama? Nikamwambia ndio. Akanambia kesho baba anakuja. Nikamuuliza anakuja huku? Akanambia ndio. Maana alikuja pale hakukuta. Nikamwambia na huku anapafahamu pia? Akanambia ndio. Nikamwambia sawa, mimi nitamsubiria aje na nione ameniletea kipi zaidi ambacho kitakuwa ni kizuri kwangu na nipate kumuelewa. Basi tuliendelea kufanya kazi hapa na pale mimi na yule bwana mdogo mpaka giza ilipoingia. Yule bwana mdogo akanambia asubuhi mimi nitaamka, nitaenda kusaidia kuleta minyaa kupanda ajili ya kutengeneza mazizi mengine ya ng'ombe. Maana kwa wakati huo ng'ombe wangu alikuwa akilala kwenye ule uwanja. Nilikuwa na ng'ombe wengi sana. Yaani kwangu pale maziwa haya yalikuwa yakatiki. Si watu kuhusu kula nyama, ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa yani. Mbuzi ndio usiseme. Yaani nilikuwa na mifugo aina mbali mbali. Ambao kiasi kwamba mimi nilikuwa nikikuagiza kitu, mizimu ikitaka labda kama ni mbuzi fulani, wewe ukiwa huna, basi mimi nilikuwa inabidi ulipe gharama, mimi naenda nachukua wale, nafanya ile kazi. Basi yule bwana mdogo asubuhi kweli akaamka akawa ameenda. Lakini alipotoka tu yule mzee wake aliingia. Yule mzee alipoingia aliniletea kitu kama boksi. Nilitazama vizuri ile boksi. Akanambia na ukabidhi boksi hili. Basi naomba ulihifadhi vizuri.
Na hata waliomo humo watunze, tena watunze vizuri sana. Basi mimi nilichukua lile boksi nikampa kijakazi wangu akalipeleka ndani. Sio box kama ile box unajua la magazeti au limetengenezwa makaratasi. Yaani box liko kama sanduku, labda niseme hivyo. Ila kilikuwa ni kidogo tu. Basi mimi nilifanya hivyo. Nikifika ndani, lakini kwa mle ndani nilisikia michekecho ya vitu kama vinatembea. Basi mimi nilijua bwana mdogo anajua kazi ya hili. Basi mimi baadaye nikawa nimetoka nje, yule mzee alipondoka, yule bwana mdogo alikuja siku hiyo na yale maminyaa. Tuliendelea kupanda, tukapanda, tukapanda. Lakini kati ndani ya yule minyaa bwana mdogo alikuwa na kimti kimoja. Kile kimti mimi nilikiona kule mji wa giza. Akanambia huu nataka tukaupande mizimuni kule. Nikamuuliza na wewe umeutoa wapi? Akanambia ni kuna sehemu niliupata, maana nilijua baba kuna kitu anakuletea na ndio kinakaa hapa. Na kweli ule mti kule mji wa giza ni mti ambao alikuwa akikaa yule popo na wale wadudu. Basi nikagundua tayari kwamba yule mzee ile box aliniletea mle ndani, kile nilichosikia kinatembea walikuwa ni wadudu wale. Basi nikatoka nikaenda nikalifuata ile box kweli. Yule bwana mdogo nilikuta kashamaliza kupanda ule mti. Akanambia najua baba alikuletea wale wadudu na ndio maana mimi nilifanya hivyo. Basi tulifika hapa tukafungua ile box mzee. Walitoka wadudu mle. Toka wadudu wengi sana. Japo kale ka box kalikuwa ni kadogo. Walitoka design ile ile wale wadudu walikuwa wakiwaka waka vile vile. Tukaenda paka kwenye ule mti wakawa wametulia pale. Mimi nikamuuliza yule bwana mdogo, mara nyingi huu mti alikuwa akipenda kukaa yule bwana ndiye mwangamizi yule popo. Na je, kwa sasa ataishi nani pale? Yule bwana mdogo akanambia huu ni ulinzi kutoka kwa mzee wangu amekuletea wewe. Hata siku yule bwana atakapokuja basi uweze kuwa na silaha za kutosha kwa ajili ya kujihami kwa yule bwana. Basi yule bwana mdogo alipozungumza jambo kama lile, mimi nilimvuta pembeni. Tukaketi, nikamuuliza tena. Nikamwambia wale mabwana walipomshika yule jamaa waliondoka naye, lakini walipofika kule walimwachia. Na nilipowauliza wakadai kwamba ni amri. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, yule bwana wale watu wanamsaidia au wale watu wanafanya nini? Sielewi. Yule bwana mdogo akaniambia wale watu wanataka hazina kutoka kwa yule bwana. Nikamwambia lakini hazina silikuwa inaishi kwenye ulimi ule bwana. Akanambia kile unachokiona kile ni design ya ile hazina, na ule ni kama vile funguo au moyo wa pale pa kwenda kufungua na kuishi ile hazina. Na huyu bwana tamaa zake aliwasaliti wenzake kwa sababu ya kile. Nikamuuliza na je, hiyo hazina kazi yake kubwa ni nini? Akanambia hazina kazi yake ni kutengeneza miji ya kuzimu. Mtu unaweza ukakaa ukabuni utengeneze mji wako sehemu fulani, na mji ulionao ukaamua kuangamiza ukaanzisha makazi mapya. Na nikamwambia inapatikana wapi? Akanambia yule bwana ndo anajua sasa. Nikamwambia lakini sasa mbona yule bwana wanaonekana kama vile wanamsaidia? Akanambia mimi naweza nikasema wanamsaidia, lakini sio hivyo. Yule bwana wako katika mtego kwamba wamfanye vile, lakini mwisho wa siku hawezi kwenda kuonyesha ile hazina. Na ndio maana yeye huwa anaamua kujigawa yule bwana kwa kuwakwepa hawa, na siku atakapoingia kwenye huo mwili hawa kumshika itakuwa ni ngumu sana. Na ndio maana walihitaji mwili wake wauchukue waende naye kule, au aidha aonyeshe kwanza hazina, ndio wapate kumfungulia wamwachie mwili wake, maana jamaa ni baraa sana. Nikamwambia hapa nimekupata. Basi tukaendelea mambo mengine pale. Bana, pale kwangu kuna ndege wa aina ajabu ajabu walikuwa wakija usiku, wakitua kama mita 10 kutoka kwangu pale. Kulia walikuwa waishi. Kwa kweli hata fisi walikuwa wakatiki. Mimi nilikuwa najigunia moyoni tu na nikijisemea mabwana hawanijui. Siku nitakapoamsha moto wangu hapa taonana wabaya. Basi ilikuwa inaendelea kufanya hivyo mara kwa mara sana. Maana mimi sikutaka kuonyesha kwamba mimi ni wa moto, kwa sababu bado kwenye kile kijiji bado niko ni mgeni, ndio na miezi miwili tunaanza mwezi wa 3. Ilibidi niwe mpole, saa zingine niwaache wale wafanye kile wanachokuwa wanakitaka wao. Lakini siku hiyo usiku kuna bundi alikuja alilia sana. Mlio ule bundi niliuelewa kwamba kuna siku kuja bundi kama yule akalia, basi asubuhi nilikuta mifugo yangu mingi imekufa. Basi mimi niliamka usiku ule ule mzee, nami nikaingia katika umbile langu la uganga, nikavaa na uchawi wangu bana, nilitoka kumfuata yule mtu. Mzee nilimpiga fimbo nyingi sana pale alipokuwa. Nilimchapa mno. Piga fimbo kiasi kwamba yule bwana alikurupuka. Alikuwa akilia huku akiomba msamaha. Nilimpiga fimbo nyingi mno. Yaani kwa hasira nilizokuwa nazo na maumivu ndio kuwa nayo kwa ajili ya mifugo yangu. Yaani nitamani yule bwana hata asubuhi tu au amka amekufa. Bwana nilimpiga fimbo yule bwana kiasi kwamba alipotaka kufika nyumbani kwake, bana mimi nilimtangizia kwa mbele mzee, nilimgeuza kwamba arudi anakotoka. Yule bwana alitua chini na kuniomba samani nyingi sana. Baadaye nilitoka pale nikarudi nyumbani, nikajua kama ni fundisho nimeshampa huyu na atawasimulia wenzake. Basi yule bwana asubuhi kweli alienda kuwasimulia wenzake na akaenda kumuelezea mkubwa wake, walitoka wakanifuata. Akaniuliza yule bwana, wewe ni nani? Nikamwambia wewe ni mganga, umemaliza kutawazwa mwezi ulioisha. Akanambia ndio, mimi ndio babangu alinitisha mikoba. Nikamwambia basi kama babako kukwambia mimi ni nani, basi mimi ni fulani, na mimi ndiye nilikuwa mkuu wa babako. Na kama watu wako nikamwambia, na kama watu wako juu kuwafundisha adabu, basi mimi nitakuja nikuonyeshe jinsi gani wa kuwafundisha adabu. Basi yule bwana akanambia usiku wa leo nitaitisha mkutano wa wachawi wote, nami nilikuwa nakuomba ufike niweze kukutambulisha. Nikamwambia kwa ugeni huo wala siwezi kuja, na kwa ambacho ushakifanya watu wako kwa dakika mbili hizi siwezi kuwasamehe kamwe, mpaka niwashikishe adabu. Yule bwana aliniomba samahani sana pale. Nikamwambia wewe nenda, mimi nimekusamehe, lakini watu wako lazima niwape adabu. Basi yule bwana aliondoka. Ondoka kweli. Usiku ulipofika aliitisha kile kikao chake cha wachawi. Mimi nilikuwa nikiyaona yale yote, niliona akiwapa onyo, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wakikaidi. Nami nilifanya vile kimakusudi ili nipate kuona wapi wangapi watatii na wangapi watakataa. Niliona kuna wengine wakikaidi kabisa, yani kwamba hawataweza kuniheshimu na watafanya kila michezo kwangu. Basi niliwakalili wale mabwana, nami nikasema sasa hawa nitawatia adabu na wengine nitawaaibisha hata mbele ya familia zao. Basi wakati bado niko kwenye ile songamano, Kesho yake walikuja wale mabwana kutoka kuzimu, wakanambia tumekuleta huku ili uje utafuta watu, maana kule aliko mchungaji hayupo, alishafariki, na baadhi ya watu wengine ambao tulikuwa tumeweka kama mawakala kazi zao sasa hivi haziendi bila wewe. Nikamwambia kwani ni yupi ambao tumeshamteua? Akaniambia kazi yako unajua, tafuta mawakala, zunguka hospitalini, zunguka kwa wachungaji, zunguka sehemu mbalimbali, hata kwa walimu, upate kuangalia ni wapi wanaotufaa. Basi unajua iko hivi, mtu mbaya huwa anaangalia watu wake wanaofanya mabaya. Yaani wewe ukiwa duniani mambo yako ni mabaya, unazini, muuaji, unafanya vitu ambavyo visivyoeleweka, basi wewe jua kuzimu kule wewe ndo mtu wao mapema sana. Na ni njia rahisi sana kukuchukua wewe uende ukawatumikie. Labda tu waangalie nyota yako imeng'aa katika kategori ipi ambao wao wanaweza wakakuchukua wewe, wakaona hii nyota yako wanaweza kukutumia wewe na ukafanya vitu vinavyowapendeza wao. Unaweza ukawa na nyota ya mvuto kwa watu, basi wewe moja kwa moja ukachukuliwa ukapewa labda hata uganga, ukatumikishwa kwa hayo mambo, maana wanajua kabisa kwamba ukikaa pale basi kuna mambo mengi utayafanya. Wao ndio wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni mawakala walikuwa wanaandaa, na kweli tulifanya hivyo kuandaa wale mawakala. Basi mimi kesho yake kweli nilizunguka sana sehemu mbalimbali kuangalia. Kuna mwingine anaona ni mchungaji, ni mchungaji jina tu, mchungaji anayechunga na vyote, mpaka na waumini wake anachunga. Basi nilifanya hivyo kwa kuzunguka. Kesho yake asubuhi nikawa nimerudi nyumbani. Nilipofika nyumbani mzee, jaka zangu mmoja alikuwa analalamika sana kwamba alikuwa ameenda kuchota maji, lakini kule kuna watu walimzuia. Nilimuuliza ni watu aina gani hao? Alipata kunielezea. Basi nami nilitoka nikaingia kwenye kilinge. Baada ya kuingia kwenye kile kilinge, nikamuita yule bwana mdogo nikamwambia njoo, kati ya hawa ni yupi? Akanionyesha mmoja wake pale. Nikamwambia basi unaweza ukaenda, hii kazi imeisha. Basi mimi nilitoka usiku kumfuata yule bwana kabla naye hajatoka kwenda kwenye mambo yake. Nilimkuta kwake ndo anajiandaa mzee. Ila anataka kutoka mzee, nilimshika. Nikamvuta kumrudisha ndani. Akageuka akaniangalia. Akataka kuniuliza we ni nani? Ile bwana anataka kuuliza mzee, nilimwasha fimbo moja pale. Nikamwasha ya pili. Ilibidi akae chini. Nikamwambia mtu wangu anaenda kuchota maji, wewe unamzuia. Una maana gani? Akaniambia mzee, hiki kijiji wewe umekuja tu, ukijui. Nikamwambia hivi, mimi kila napokwenda au napoamua kwenda kuishi sehemu, basi huwa najiamini kwa kila kitu. Na mimi ni mbaya kuliko unavyofikiria wewe. Nikamwambia kwanza siku ile mkubwa wenu alikuwa anawaambia mkaa mnampinga. Nyinyi ni wachawi gani msiyetii amri za mkuu wenu? Akaniambia sisi tulimpinga kwa sababu wewe umamia kijiji chetu, alafu pili unataka kututawala. Nikamwambia sasa mimi naweza nikakutawala hata hapo ulipo na ukafuata amri zangu. Nilimuona yule kijana alikuwa mbishi sana. Basi mzee, mimi nilimchukua ule uchawi wake wote nikanimeuteketeza pale pale. Nikamwacha akiwa mtupu, hana chochote kile. Na nikamwambia kesho unatakiwa ufike kwangu mapema sana. Basi alifanya hivyo yule kijana kweli, asubuhi akawa amefika kwangu. Nilimchukua nikamuingiza kwenye kilinge changu mzee. Nianza kumtolea baadhi ya vitu alivyokuwa navyo. Na huyu niliona sasa ndio atakuwa supporter wangu wa kwanza kunikubali. Basi mzee nami nilimuingizia mambo yangu pale. Ni kama vile nikawa nimemchanganya hivi.
Huwezi amini mzee, yule kijana alipotoka pale alikuwa ni mtu anayekuwa ananikubali sana. Na hata mambo mengine alikuwa akifanya kule, alikuwa akifanya kwa ajili yangu. Baadhi ya watu walikuwa wakimshangaa, lakini mimi ilibidi nifanye vile. Basi kesho yake usiku nilitoka mimi kwenda kutafuta mchungaji anaweza kuja ambaye ameweza kutufaa. Na mara nyingi tulikuwa tukitafuta mchungaji mwenye maombi makali sana, ambao tuliamua kumjaribu naye tuone je, amesimama katika dini. Basi nilitoka nikaenda kutembea vijiji vya jirani, nilitafuta sana mchungaji mwenye maombi makali, naye sikumuona kwa wakati huo. Basi nilirudi, ilibidi niagize watu wangu, na hata yule kijana pia nilimwagiza. Akanambia kuna sehemu kuna mchungaji mmoja anasifika sana, na hata wachawi wengi nyumbani kwake huwa wakanyagi. Basi nilimwambia huyo ndo ninayemtaka. Yule bwana mdogo aligeuka akaniangalia kiasi kwamba alikuwa akiogopa. Nikamwambia unaogopa nini? Nimekwambia yule ndo ninayemtaka mimi. Bwana mdogo alitoka. Hakuweza kunijibu tena. Mimi nilisimama nikatoka nje. Wakati natupa tupa macho, nilimuona yule mama ambaye nilimpiga blidi. Nikamuita, nikamwambia njoo. Nikamwambia nimeambiwa kuna mchungaji mmoja ni shida sana, na mara nyingi kwake huwa mwingii na maombi yake ni makali. Akanambia ndio. Nikamwambia basi huyo sisi ndio tunamtaka. Yule mama akanambia mkuu, huwezi. Nikamwambia mimi yule ndo ninayemtaka. Yule ndo anaweza akafanya kazi naitaka mimi. Yule mama aliniambia tena, mkuu, yule ni balaa sana. Bora kuna wachungaji wengine ambao imani zao ni haba. Nikamwambia wale wenye imani haba tayari wameshakuwa ni watu wetu ambao tunaweza tukawatumia kirahisi tu.